Kwa majina nafahamika kama Kinjabi Kibigo. Mimi ni mwanafunzi chuo kikuu cha Daystar kitivo cha mawasiliano. Nasomea shahada ya uzamifu katika ulingo wa mawasiliano na wanahabari. Vile vile mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili hapa mjini Nairobi. Kwa sasa hivi nafahamika vyema na wanafunzi wa vyuo vikuu, vile vile tunashughulika katika shughuli ya kukuza lugha ya Kiswahili. Naam, historia ya Kiswahili ni ndefu, vile vile ni fupi, lakini kwa ufupi tu nitaeleza kwa kupitia nadharia tatu ambazo zimejengwa kuhusu lugha ya Kiswahili. Nadharia ya kwanza ni kwamba wanasema Kiswahili ni lugha ya mseto wa lugha za Kiafrika, ambapo lugha hizi za Kiafrika ukichunguza kwamba Kiswahili si lugha, sio mseto wa lugha za Kiafrika. Wasomi wengi wanaelekea pia kukubali kwamba Kiswahili ni mchanganyiko wa Kiarabu na lugha ya Kibantu, ambapo wasomi wengine pia wamekataa wakasema vile vile sio mseto wa lugha wa Kibantu na Kiarabu. Wasomi wengi wanaelekea kukubaliana kwamba Kiswahili ni lugha asilia ya Kiafrika, yaani lugha ambayo imejisimamia yenyewe kama Kibantu tu. Kuna misingi kadhaa ambayo inaelezea na kuthibitisha kwamba Kiswahili ni lugha ya Kiafrika isiyokuwa na mseto wa lugha nyinginezo. Kwa hivyo tunapoangalia ukuaji wa lugha ya Kiswahili tunaweza angalia kwanza kabla ya uhuru, ambapo tulikuwa bado hatujapata waandishi wengi. Mwandishi wa kwanza ambaye anajitokeza ni Shaban Robert ambaye anakuza fasihi ya lugha ya Kiswahili. Vile vile tunakuja tunapata baada ya uhuru tunapata waandishi wengi ambao walijitokeza chipukizi. Wengi wao walikuwa ni kana kwamba ni wale wanaharakati wakipigania Kiswahili. Wengi wao waliangalia Kiswahili kama nyenzo ambayo ilikuwa inawaleta Waafrika pamoja au kitambulisho. Kisha baada ya kupata uhuru au baada ya kipindi hiki cha pili, tunashuhudia mkengeuko au mwamko mpya wa waandishi wa Kiswahili katika ulingo wa fasihi. Hawa wanajitokeza kama wale ambao wanakuja kukuza masuala ya Uafrika na kukuza ule uhalisia wa kukubali lugha ya Kiswahili kama lugha yetu. Kwa hivyo Kiswahili kimekuwa na mapito mengi, licha ya kwamba kwa sasa hivi mahali kimefikia kuna changamoto nyingi ambazo kinakumbana nazo. Tunapochunguza kwa undani kuhusu fasihi ya Kiswahili, fasihi ya Kiswahili mwanzo kabisa itakuwa nimemkosea heshima mwenda zake Shaban Robert ikiwa sitamtaja kama mwanzilishi wa fasihi ya Kiswahili. Fasihi ya Kiswahili, waandishi wengi ambao wameandika kuhusu fasihi ya Kiswahili wengi wanatoka hapa nchini Kenya na nchini Tanzania. Wengi wao wameshughulikia mawanda tofauti, na kwa sasa hivi tunaona kuna waandishi chipukizi ambao tunaita waandishi wa kisasa ambao wamezamia masuala ya kisasa ambao yanajitokeza. Vile vile hatuwezi tukasema kwamba fasihi ya Kiswahili tukaiangalia tu kwa ujumla vile pasipo kuangalia vitengo tofauti vya Kiswahili, fasihi ya Kiswahili. Vile vile tuna fasihi ya Kiswahili ambayo inaangazia kuhusu fasihi ya watoto na vile vile kuna fasihi ya watu wazima. Fasihi hii ya watoto hasa inajaribu kukuza, kuelekeza watoto wachanga kuanza kutumia lugha ya Kiswahili wakiwa katika kile kiwango cha kwanza masomo kule chini. Kisha tunapata kwamba fasihi ya watu wazima nayo inakuja kidogo ikiwa ina falsafa tofauti, filosofia tofauti ambayo inajaribu kuangazia ni njia mojawapo ya kashifu maovu katika jamii au kuelekeza jamii katika mawanda fulani. Kwa hivyo kwa upana fasihi tukiangalia kwa upana ni kioo cha jamii. Fasihi ya kisasa mara nyingi inaangazia masuala ambayo tunaona katika jamii. Kwa mfano waandishi chipukizi kama Clara Momanyi, kama vile tunaye Pauline Kea, tunaye kama Daktari Arege. Tunaona wanaangazia uandishi wao ni wa kisasa ambao umefunua mambo ambayo wanaambatanisha na masuala ambayo yanakumba jamii kwa siku za leo. Fasihi kwa ufupi ni tunazungumzia kuhusu uwanda ambao unaangazia ni sanaa. Tutasema sanaa. Tunapozungumzia sanaa, tunaona sanaa inajumuika na masuala mengine kama uchoraji, kama uimbaji, kama vile ushairi ndani yake. Lakini hapa tunaangalia kwa upana tu, tulikuwa tunazamia katika kuangalia fasihi andishi. Vile vile tuna fasihi simulizi. Fasihi simulizi ina maana kwamba ni lazima uende kule vijijini, this is what you call all oral literature, ambapo uende kule upate wazee wa kale ambao watatufahamisha, kwa sababu fasihi simulizi tunaipata au tunaipitisha kutoka kwa njia ya mapokeo kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hivyo ni lazima tuwatembelee wale wazee ili watufahamishe masuala ambayo yanaendelea katika ulingo wa fasihi simulizi. Fasihi andishi nayo inazidi kukua, inabadilika. Sasa hivi tunaona ni mali ya jamii ambao kila mmoja anaipokea na kuisoma. Sasa hivi kupitia teknolojia mpya tunaweza kuona kwamba fasihi andishi tunaipata katika mitandao ya kijamii na vile vile katika mitandao tofauti.